Waswahili wanasema pombe sio chai, na usishangae kumkuta mke wa ustazi ana mguu wa bia. Mimi bwana, kuna siku nilienda kwa mchungaji nikakuta kwenye chupa ya konyagi ndo anawekea asali. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba pombe au unywaji wa pombe sio dhambi, maana watumishi wa Mungu hivi vitu vya pombe vinapatikana kwenye miji yao, na pombe imeenda mbali hadi kuweza kuwa na uwezo mkubwa kwenye hii nchi, kafikia hatua hadi ya urais. Nadhani unamkumbuka John Pombe. Haikuishia hapo, pombe imeenda mbali kwenye swala la maendeleo na imeweza kujipatia kibali hadi kuwa ndiye mzabuni mkuu likija swala la utalii katika nchi yetu, ambapo imefikia mahali pombe ndo amewekeza kwenye swala la utalii. Sio Rais John Pombe, hii anaongelea kinywaji cha pombe. Unakuta kinywaji kama Serengeti Lager ndo kimewekeza kwenye masuala yanayohusiana na mbuga za wanyama. Mbuga zote za wanyama zinawakilishwa na kinywaji cha Serengeti Lager. Lakini swala la pombe likaendelea hadi mlima Kilimanjaro. Ukitaka kwenda kutembelea mlima Kilimanjaro lazima unywe bia inaitwa Kilimanjaro. Na sasa baada ya kupatikana hivi vinywaji viwili vya Serengeti na Kilimanjaro, wakakaa wakatafakari kwamba mtu anatoka Serengeti hadi Kilimanjaro, humu katikati lazima asafiri. Sasa wakati anasafiri atatumia kinywaji gani? Wakatoa tenda, akajitokeza mtu mmoja akatengeneza kinywaji kinaitwa Safari Lager. Kwa hiyo ukiwa unatokea Serengeti unaenda zako Kilimanjaro, lazima uwe unashushia Safari Lager ya baridi. Na pombe kwenye hii nchi ndo kitu pekee ambacho kinaingiza pato kubwa la taifa. Hiyo nashangaa mtu mmoja ameshukiwa sijui na Roho Mtakatifu au amefundishwa na watu wake, anasema pombe ni dhambi, na anasahau kwamba kwenye hii nchi pombe tunaitegemea sana sana sana. Kuna baadhi wanasema kunywa kidogo ila usilewe, ila pombe maana yake ni kulewa. Sasa kama hujalewa, unawapa kazi wanasayansi kujua kwamba hii pombe ina madhara gani, au hii pombe tumekosea wapi mpaka huyu mtu anakunywa na alewe. Binafsi mimi kuna siku nililewa. Hiyo siku bwana, nikasema nimpigie mpenzi wangu, nimpe taarifa njema, na taarifa zenyewe nilitaka kumwambia kwamba nataka kukuoa. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimelewa, nikasema nataka kukuua. Nikasikia anasema kweli? Nikamwambia kweli. Uko serious?
Kasongo yeye.
Nikamwambia mimi niko serious, hata sitanii. Sasa nikamwambia nataka ukae tayari muda wote kuanzia sasa nitatuma watu ili jambo tuweze kulimaliza. Nikasikia binti anaanza kulia. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimelewa, nikajua ni kilio cha furaha. Akasema kweli haunitanii? Nikamwambia hata sitanii. Yaani hapa nilipo ndo najiandaa nije na watu swala tuje kulimaliza. Basi hapa nilipo unaponiona, nina kesi na kesi yenyewe imepelekwa mahakamani. Natumiwa na kosa la kumtishia binti wa watu maisha. Kwa hiyo pombe sio nzuri, ila kuna muda bwana, pombe huwa inanifurahisha. Unaweza ukaenda baa una hata shilingi 100, ila ukatoka umelewa.